La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la pili, kipindi cha Noeli, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya 11 hadi aya ya 21. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya ya 43 hadi aya ya 51. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, "Nifuate." Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, "Tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti." Nathanaeli akamwambia, "Laweza neno jema kutoka Nazareti?" Filipo akamwambia, "Njoo uone." Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, "Tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake." Nathanaeli akamwambia, "Umepataje kunitambua?" Yesu akajibu akamwambia, "Kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona." Nathanaeli akamjibu, "Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli." Yesu akajibu akamwambia, "Kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akawaambia, "Amin, amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu." Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibuni wapendwa, tusikilize tafakari. Wapendwa, katika Injili ya leo tunaona tukio muhimu katika utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona Kristo anakutana na Nathanaeli na pia tunaona matokeo ya kukutana huko katika maisha ya Nathanaeli. Mwanzoni mwa Injili yetu tunaona Filipo anakutana na Nathanaeli na anamshirikisha habari njema ya Yesu wa Nazareti, ambaye Torati na manabii walimtabiri tangu kale. Na ndipo anaamua kumshirikisha Nathanaeli mambo makuu aliyoyashuhudia katika maisha yake. Na mwaliko huu ni mfano hai wa utume au uinjilishaji wa kusambaza habari njema kwa watu wote, ambapo huu utume ni wajibu wa kila Mkristo mbatizwa kuita watu wengi waweze kumfuasa Kristo mkombozi wetu, ili nao Yesu Kristo azaliwe katika mioyo yao. Pamoja na mwaliko wa Filipo, Nathanaeli alikuwa haamini na akasema, "Je, kunaweza neno jema kutoka Nazareti?" Mashaka alionayo Nathanaeli yapo mengi sana miongoni mwetu, hasa katika ulimwengu huu ambapo watu wengi hawataki kusikia kuhusu Yesu Kristo au kuhusu dini. Hivyo ni wajibu wetu kuwahimiza watu wamsogelee Kristo kama alivyofanya Filipo kumpeleka Nathanaeli kwa Kristo. Wapendwa, katika Injili tunaona kuwa baada ya Nathanaeli kukutana na Yesu Kristo, mashaka yake yanaondoka na hatimaye kutoka kwa mtu asiyeamini anabadilika na kuwa mtu aaminie, kwani kila amfuataye Bwana hatakwenda gizani kamwe. Tunasoma hayo katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya 12. Pia tunajifunza kuwa Kristo ni mwenye nguvu, kwani ana nguvu za kimungu na hivyo ana uwezo wa kuona ndani ya mioyo yetu kama alivyomuonyesha Nathanaeli kwa kumwambia mambo yake kama alikuwa anafahamiana naye hapo awali. Tunasoma hayo katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 47 hadi aya 48. Hivyo tumwelekee yeye peke yake, kwani ndiye atakayetusaidia katika magumu mbalimbali tunayopitia. Hivyo anachosubiri kwetu sisi ni uamuzi wetu wa kumfuata yeye tu, na roho zetu zitaponywa na tutatambua ukuu wake.
Askofu mmoja katika mahubiri yake aliwaambia waamini kuwa hawezi kusema ni kwa namna gani au jinsi gani Mungu ni wa thamani au ni mkubwa kiasi gani, lakini tunapojiweka karibu na Mungu ndipo tutaweza kutambua ukubwa wake na thamani yake. Na kinyume chake, tutakapojitenga mbali na Mungu ndipo tutakapoona Mungu hana faida, na tunapozidi kukaa mbali bila kuchukua hatua yoyote, hatimaye tutashindwa kabisa kutambua uwepo wake katika maisha yetu. Hivyo tumkimbilie Kristo ili tuone thamani yake na ukubwa wake katika maisha yetu. Nathanaeli anapokutana na Kristo anatukumbusha sisi katika maisha yetu kuwa kuna wakati tunakuwa na mashaka na mahangaiko. Hivyo huu ni wakati wa kumkimbilia Kristo, kwani katika kufanya hivyo imani yetu inajengeka maradufu, na ndiyo maana kanisa limeweka utaratibu utakaotufanya sisi tukae jirani zaidi na Kristo, kwani limetuwekea sakramenti mbalimbali kama ubatizo, kitubio na Ekaristi Takatifu na nyingine. Hayo yote yamelenga katika kujiweka karibu zaidi na Kristo Mwokozi wetu. Pia wapendwa, tunaalikwa kuwaita watu kwa Mungu kwa upendo kama alivyofanya Filipo kumpeleka Nathanaeli kwa Kristo. Nasi ni mwaliko kwetu sisi kufanya hivyo ili tuweze kuwavuta watu wengi kwa Mungu kwa maneno na matendo yetu. Hivyo maneno na matendo yetu daima yamwakisi Kristo, na tukiweza kufanya hivyo watu wengi watamfuasa Kristo kwa kupitia matendo yetu. Ndiyo maana Mtume Yakobo katika sura ya 2 aya ya 17 anatuambia imani bila matendo imekufa. Hivyo daima matendo yetu ndiyo yatawavutia watu wafuate imani yetu, kwani kwa kuwa mfano bora kwao watapenda kutufuata sisi. Basi wapendwa, tunapoendelea kutafakari juu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mioyoni mwetu, tuombe neema za Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu zituongoze daima, ili huyu Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi, atuongoze katika maisha yetu, tubaki daima waaminifu katika neno lake. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Colneri Andrea Mbuna wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.